Msanii wa zamani wa Kaole na mwigizaji wa filamu nchini Dora Mwakatete maarufu kama Kadadaa amefikishwa katika mahakama ya mwanzo ya Kariakoo, Dar es Salaam na kusomewa shtaka moja la wizi la shilingi milioni 4.6. Tovuti ya Mwananchi imeandika. Kadadaa ambaye aliwahi kuwika katika uigizaji miaka 2000 akiwa na kundi la Kaole amefikishwa mahakamani hapo leo Julai 19 mwaka 2024 na kusomewa shtaka hilo na karani Auleria Bahati mbele ya hakimu Gladness Njau. Bahati amedai kuwa Kadadaa alitenda kosa hilo Juni 26 mwaka 2023 saa 10 alasiri katika jengo la PSSF Tower mtaa wa Samora lililopo wilaya ya Ilala. Mshtakiwa huyo baada ya kusomewa shtaka hilo amekana kutenda kosa hilo na kuomba apatiwe dhamana. Hakimu Njau amesema shtaka linalomkabili Kadadaa linadhaminika na hivyo amempa masharti ya kuwa na wadhamini wawili wenye vitambulisho vinavyotambuliwa kisheria watakaosaini bondi ya shilingi milioni 3 kila mmoja. Mshtakiwa ametimiza masharti ya dhamana na kuachiwa. Hakimu Njau ameahirisha kesi hiyo hadi Julai 29 mwaka 2024 kwa ajili ya usikilizwaji. Kadadaa kiukweli ametamba sana katika tamthilia ya Kaole, lakini pia alikuwa anaigiza filamu pamoja na tamthilia zingine ambazo ni pamoja na Radio, Jahazi, Dira, Zizimo, Taswira, Galika, Tufani, Baragumu, na filamu alizocheza ni pamoja na My Wife, Sikitiko Langu, Da to Lagos, Penina, Dangerous Desire, Family Tears, Full Moon, Woman of Principle, White Maria, My Pastor na nyingine. Ameigiza sana filamu nyingi na wasanii kama marehemu Steven Kanumba, Vincent Kigosi pamoja na wengine. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.